Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika mimbari kama hii kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakabali swala yetu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale aliowataja alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tutazungumza kuhusiana na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mwanadamu yule ambaye kwamba atabahatika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitakase nafsi yake, au kwa tafsiri nyingine yule mwanadamu atakapofanya juhudi kwa ajili ya nafsi yake akaitakasa. Tazkiyatun nafs, kujisafisha nafsi yako ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu itasafika kupitia unsur mbili. Unsur ya kwanza ni unsur wanavyoni waita unsur takhliya, na unsur ya pili ni unsur at-tahliya. Nafsi ya mwanadamu mpaka ikawa mwanadamu ana matatizo, mwanadamu yateseka, mwanadamu ana dhiki, hana raha. Ukimuona umsikitikia, ni kwa sababu nafsi yake ina tatizo. Matatizo ni mengi, lakini nafsi ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kupitia vitu viwili. Amemuumba mwanadamu, inni ja'ilun basharan min tin. Kuna unsur ya mtanga, yani mwanadamu ana kipengele cha mwili ambao kwamba wanavyoni wanaita ni aljasad, jasad bidali, si jisim, jasad. Mwanadamu ana kipengele cha mwili, kiwiliwili hiki ambao kwamba ni jasad. Fa akhraja lahum jasad, huitwa jasad Kiarabu ikiwa haijatiwa roho huwa ni jasad, ikitiwa roho hubadilika ikaitwa jisim. Wazadahu fil ilmi basatan fil ilmi wal jism. Jism ni ikiwa ndani yake kuna roho. Kwa mwanadamu ana unsur ya kwamba yeye ni kiwiliwili. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, kisha kuna kipengele cha pili cha huyu mwanadamu ambacho kwamba ni roho. Mwanadamu mwili wake ukiwa hauna roho ni jasad, mwili wake ukitiwa roho huwa ni jism. Sasa huyu mwanadamu ambaye kwamba ni mwanadamu mwenye roho, wanavyoni wanatuambia lau ingelikuwa mwanadamu kiwiliwili chake ni jasad, hakina roho, basi kiwiliwili hiki kisingelihitaji mambo ya kiroho. Ingelikuwa sisi ni mfano wa mbuzi au mfano wa wanyama au mfano wa miti, mfano wa miembe, sisi tungeliridhika na mtanga. Ingelikuwa sisi minha khalaqnakum, kwamba tukipata mvua sisi tukapata rutuba ya tosha. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akamjalia huyu mwanadamu vile vile si roho. Lau tungelikuwa tuishi katika alamul arwah, tungelikuwa sisi kama malaika, hatufanyi madhambi, hatuli, hatoani. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akamfanya huyu mwanadamu ni mukawan min aljasadi warruh liyakuna jisman bashariya. Kwa hivyo sisi kwa kuwa ni binadamu mwenye nafsi ya ubinadamu, Allah subhanahu wa ta'ala asema qad aflaha man zakkaha, hakika atakuwa ni mwenye mafanikio hapa duniani kabla akhera. Hapa duniani mwanadamu ambaye kwamba nafsi yake ataitakasa na tazkiyatun nafsi. Kuna vitu vingi ambavyo mwanadamu atakiwa avifahamu katika maudhui ya takhlia. Lazima ujisafishe na vitu vingi, ujisafishe na tabia mbaya. Tabia mbaya ni nyingi, sitakuzitaja, ni mada mustaqilla. Lazima ujisafishe na tabia mbaya, ujisafishe na machafu. Machafu ni mingi, lazima nafsi yako uisafishe na mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo kwamba yatapelekea maangamifu, mambo yatakayopelekea maradhi katika hii nafsi.
Mambo atakayopelekea kuiharibu akili hii nafsi, mambo atakayopelekea nafsi hii yaumul qiyama ikaenda ikaadhibika adhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika moto. Lazima nafsi kama hii uitakase, uifanyie takhlia na kila ambacho kwamba yuaddi ila halakiha, yuaddi ila mustalgharatiha, yuaddi ila qubhiha, kila chenye kuiangamiza nafsi lazima nafsi kama hii itakaswe nacho. Kisha usikome hapo, watahliyatuha, lazima ile nafsi uipambe, uipambe na mambo mazuri. Hapo ukiyafanya hayo yale mazuri Allah aliokuamrisha, ambayo kwa mazuri hayo yatapelekea nafsi kama hii ipate kuwa na afya, nafsi kama hii isiingie katika ittihamat, isiingie katika majaribio, isiingie katika hasara ya kidunia na akhera. Nafsi kama hii ikitokea mwanadamu akaitunga kwa vipimo hivi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqadi tahqiqi asema qad aflaha man zakkaha, mwanadamu atakuwa amefaulu. Mwanadamu, hakuna kitu kikubwa yatakiwa Waislamu wazungumziwe zaidi ya kutakasa nafsi zao. Sisi matatizo yetu yote makubwa na madogo asasuha ni nafsi zetu. Nafsi mwanadamu ikiwa sawa, basi mwanadamu huwa hana matatizo. Wanafsu katifli, nafsi ni kana mtoto mdogo. In tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Lau Qur'ani isingelisema haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha'a, kuna watu wangelinyonya mpaka miaka 10, lakini kawekwa had, kipimo maalumu, kwa sababu nafsi mwanadamu hupenda vitu fulani, ikizoesha ile nafsi vitu kama vile haitaki kuacha, aidha vitakuwa ni vitu vizuri au ni vitu vibaya. Kwa tukizungumzia nafsi mwanadamu na kuitakasa nafsi mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala maudhui hii ameizungumza ndani ya Qur'ani, wanavyuoni wametunga na buhuth kuizungumza tazkiyatu nafsi ala mindhari alquran wa mindhari sunna. Wamezungumza wanavyuoni maneno mingi sana, nitazungumzia kwa mukhtasar. Kwa mfano ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katika mazungumzo ya kuhusu tazkiyatu nafsi, Allah amezungumza katika baadhi ya aya akasema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, isitokee nyinyi Waislamu katika mambo yenu ya kidini na ya kidunia, katika mapambano yenu, mashindano yenu, maisha yenu ya kikawaida, isitokee wewe ikafikia mahala ukaitakasa nafsi yako. Wanavyuoni wa tafsiri wasema kuitakasa nafsi ikafikia mahala ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikafikia mahala ukahisi japo hujazungumza kwa vitendo vyako ukatuonesha kwamba hakuna bora zaidi yako wewe. Fala tuzakku anfusakum, la tuzakku, isitokee kwa kule kuifahamu dini ikafikia mahala ukajihisi kwamba labda wewe waifahamu zaidi kuliko watu wengine. Fala tuzakku anfusakum, isitokee katika ibada zako unazomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ukajihisi kwamba katika watu wanaomcha Allah zaidi labda wewe umo, ukajihisi hivyo. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambao kwamba ni muttali, mwenye kujua nafsi zetu. Hizi nafsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, ukiambiwa utazishangaa. Ikifikia mahala akisema wa aidhni min sharri nafsi, Mtume akiwa Mwenyezi Mungu amkinge na amlinde na shari ya nafsi ya Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa Mtume nafsi yake haiamini, yataka Mwenyezi Mungu amlinde na nafsi yake, wewe ni nani leo ambao kwamba nafsi yako imekumakini mpaka ukajiona kwamba wewe uko sawa, wewe ndio bora zaidi kuliko watu wote? Kwa hivyo hii ni mada muhimu sana ambayo kwamba takiwa Waislamu waifahamu, tazkiyatun nafsi, kuzitakasa nafsi. Na hapa wanavyuoni wanasema katika madakhilu shaitani, katika sehemu ambazo kwamba shaitani huwapata waumini wenye msimamo, si wale wengine. Wale wengine walipatikana zamani, wale wenye dini, wenye kumjua Allah, Wenye kuifahamu dini, sehemu wanaopatikana ni katika sehemu hii ya tazkiyatun nafs. Ndo Allah akasema fastaqim kama umirta wala tatghaw, wala tatghaw at-tughyanu ba'da al-istiqama. Mtu akawa yuko sawa katika ufahamu wake na katika mienendo yake, lakini ndani ya moyo wake akajihisi kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine, hiyo ndio fala tatghaw, ndio kupotea sasa huko. Kwa sababu kupotea kuna njia mbili. Qur'ani imeekeza ikasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Hakuna njia tatu. Wanaopotea wote duniani ni moja kati ya mawili, aidha itakuwa ni almaghdubi alayhim au ni adhdallin. Almaghdubi alayhim kwa tafsiri za wanavyoni wameeleza Mayahudi, lakini kwa mukhtasar, kwa muktadha almaana ni kwamba kuna watu hupotea kwa sababu wao wanajua ndio wakapotea, na kuna watu hupotea kwa sababu wao ni wajinga. Kila apoteaye katika dunia kama hii atakuwa ni aidha yuwajua ndio akapotea au ni hajui ndio akapotea. Hiyo ndio tafsiri ya almaghdubi alaihim, ambao kwamba ni wale waliokuwa wakijua lakini wakifanya kinyume na wanaojua, Allah akawakasirikia. Adhalin hawa ni wale ambao kwamba hawajui wao. Kwa hiyo upotofu katika dunia kama hii yawezekana ikawa ni katika ile njia ya mtu kudai kwamba katika haki, hapo ndipo akapotea. Ndio Allah akamwambia Bwana Mtume, fastaqim, lingana sawa ewe Muhammadi, kuwa sawa sawa katika njia ambayo kwamba ni ya istiqama, siratu mustaqim. Isitokee nafsi yako katika hiyo njia ikafikia mahala kwa kule kujua sana, kufahamu sana ukapotea, au kwa ujinga ukapotea. Na hapa katika Uislamu wachukua tahadhari kubwa mwanadamu ili aweze, sababu lazima tuchunge na wakati. Mwanadamu ili aweze kuitakasa nafsi yake, kuna anasur muhimma lazima azijue. Unsur ya kwanza lazima mwanadamu ajitambue. Hakuna mtu atakayeweza kujisaidia, kujitibu, kujitatulia matatizo yake ikiwa yeye mwenyewe hajitambui. Suluhisho la maradhi yote duniani, ukienda kwa daktari atakuuliza una shida gani, sijui kuna kitu gani, atoe damu, afanye fahsi, kwa sababu daktari hata akiwa amesoma wapi, yale maradhi yako hatoyajua, hatoweza kukusaidia ikiwa hajapata yakini fika ya tatizo lako ni kitu gani. Kwa mwanadamu lazima ajijue. Sisi kama jamii kwa upana lazima tujijue kama jamii tatizo letu ni nini, na wewe kama Muislamu tatizo lako ujijue ni nini. Sisi kama msikiti tatizo letu ni nini? Sisi kama nchi, kama umma tatizo letu ni nini? Ala mustawa alfardi, mimi kama mtu tatizo langu ni nini? Labda tatizo lako ni maradhi, labda una ugonjwa wewe. Sasa yale maradhi ikiwa hujayajua huwezi kuyatibu, lazima yale maradhi uyajue. Kisha ukishajua tatizo lako lazima ulikubali. Kwa upande wa umma leo, umma kwa ufahamu wangu mimi, tatizo la umma kubwa ni kwa sababu umma wenyewe haujajua tatizo ni nini. Kwa hivyo kuna dharura ya watu kuketi na kufanya dirasat na kuchanganua, kujua tatizo letu ni nini, mbona tuko hivi sisi, mbona si kama watu wengine, mbona hatuendelei sisi, mbona tuna vurugu, mbona tuna matatizo, mbona shida zazidi, mbona watu wasoma na matatizo yanazidi, mbona umma gawanyika, kwani shida ni nini? Swali ni kwamba je, sisi twahisi kwamba kuna tatizo? Huenda mwenye kuzungumza akahisi kuna tatizo, lakini umma ukahisi kwamba tuko sawa. Ikiwa umma waona tuko sawa sawa, basi wewe mwenye tatizo huenda kwa wewe ndio mwenye matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake ukiisoma utagundua kwamba jambo la kwanza la Makuraish lililokuwa kubwa kabisa ni wao kujitambua, watu kujijua na kumjua Allah. Ukijua mipaka yako utajua mipaka ya Allah, utajua mipaka ya jirani, utajua mipaka ya Waislamu. Lakini ikiwa wewe mwenye hujijui, wewe akili yako ya kwambia hakuna kama wewe, tayari ushapotea. Kwa hivyo mtu sampuli hiyo hatarajii mtu huyu kwamba atausaidia umma, kwa sababu yeye mwenyewe ni tatizo. Ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu Halla linafsika kana dha ta'lim tasifu ad-dawaa lidhi siqami wa lidhina kaima yasiha bihi wa anta saqimu. Haiwezekani kurekebisha umma ikiwa nafsi yako, bali haya ndio maneno ya wanavyuoni kwamba ikiwa utashindwa kuisuluhisha nafsi yako, huwezi kusuluhisha nafsi ya umma, huwezi kusuluhisha nafsi ya watu wa msikitini, huwezi kusuluhisha nafsi ya jamii yako. Lazima kila mmoja ajitambue. Ukijijua na kujua mipaka yako, utausaidia umma. Suluhisho la kwanza la kutatua matatizo ya nafsi, ili tuingie katika wale waliofaulu, kad aflaha man zakkaha, lazima nafsi zetu tuzitambue. Kila mmoja jitambue. Ikiwa mushkila wako ni mushkila wa pesa, tambua shida yangu mimi ni umaskini, shida yangu mimi ni sukari, shida yangu mimi ni presha, shida yangu mimi ni ukimwi. Hata ukimwi hautibiki mpaka kwanza ujikubali, ujijue, kisha ujikubali, ndio matibabu yaanze kuanzia hapo. Vile vile kama jamii lazima tujikubali, tatizo letu ni tatizo gani, kisha baada ya hapo tuweze kutafuta ile njia ambayo kwamba suluhisho la pili la kuweza kufikia katika tazkiyatu nafsi. Nafsi ya mwanadamu haiwezi kubadilika ila kupitia malezi. Mpaka wanavyoona msemo anasema, al-umma allati la turabba la khaira fiha, umma, jamii ambayo kwamba hailelewi, haipatii malezi, haipatii mwelekeo, mafundisho, jamii hiyo haina kheri. Hapa ndipo nitakapoelekezea hotuba yako. Ni malezi gani ambayo kwamba tutayatoa? Kwa sababu leo malezi ni mingi, hotuba ni nyingi, wenye kuzungumza ni wingi, mbona bado mambo yale yale? Kwa sababu hapa katika malezi kuna matatizo. Malezi, hauwezi kuulea umma, huwezi kuilea familia yako, wala maratibu kwenye msikiti, wala nchi, wala jamii yoyote duniani, ila kwa vile alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unsuri ya kwanza ya mwalimu katika kulea jamii, lazima kuwe na unsurul hubbi. Huwezi kumlea mtu sompenda. Usitudanganye bana kwamba wewe una nia ya kuubadilisha umma wakati wewe una chuki na umma. Maneno yako kwa umma ni maneno ya chuki, maneno ya tafrani, ya kugawanya watu, kisha useme walea. Abadan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, walau kunta, huyu ni Mtume Muhammad, si mimi wala wewe, ni Mtume Muhammad aambiwa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, lau Muhammad ungalikuwa na kifua chenye mafundo chenye chuki, wallahi kina Abu Bakar lamfadhu min hawlika. Hapa ni kina Abu Bakar, si Masjid Musa jamaa, si maratibu hawa. Hawa maratibu wanaoambiwa lamfadhu min hawlik ni Abu Bakar Siddiq, ni Uthman ibn Affan, ni Umar, lakini kwa sababu ya tabia mbaya pamoja na wema wa istiqbali walionao, lamfadhu min hawlik. Leo sisi wenye dhuafaul imani hatuijui dini, utumie uslubu ambao kwamba ni mkali, watarajia nini? Kuna watu yaumul qiyama wataenda kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba waliivunja dini kwa kisingizio cha kuieneza dini. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Hauwezi kubadilisha umma ikiwa ule umma huupendi. Hakuna malezi pasipo na upendo. Aidha ukiwa ni mzazi ndani ya nyumba, aidha ikiwa ni mume, ikiwa ni rais, ikiwa ni gavana, ikiwa ni imamu, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hakuna mabadiliko ya kimalezi katika jamii yoyote pasipo na mapenzi. Litatadhiha sura, hadithi al-A'rabi, alikuja mbedui katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabala fi zawiyati almasjid, akakojoa mbedui pembezoni mwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fiha mas'ala, kuna mas'ala hapa kwamba wanavyoni hawajakhtalifiana qatiba kwamba kukojoa msikitini ni haramu. Hakuna ikhtilafu kwa wanavyoni, kukojoa msikitini ni haramu. Ndio maana masahaba walipomuona yule mbedui kukojoa msikitini, zajarahu sahaba, walimkemea. Kwa nini mkemea? Na mtume yupo, kwa sababu mtume aliwafundisha mabda ya dawa, akawaambia man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, utakapoona munkar au tatizo katika jamii, basi jaribu kulirekebisha kupitia nguvu zako.
Masahaba kupitia midomo yao, wengine nasikia katika baadhi ya riwayati walimwambia Mtume, da'ni ya Rasulullah adribu unukahu bisayfi, wacha nimulie mbali mtu huyu. Yani ile ghera waliokuwa nayo ya dini, mtu ataka kuuliwa, yakemewa, kisa na maana amefanya mukhalafa ambao kwamba hauna ikhtilafu, ni mukhalafa. Sisi leo kupigana kwa mukhalafat ambayo kwamba fiha ikhtilafu. Huu ni mukhalafa ambao kwamba hakuna ikhtilafu, kukojoa msikitini haramu. Masahaba wakamkemea. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Dauhu, yani maana yake kwa lugha ya Kiswahili, muateni amalize kukojoa. Dauhu, muateni. Ah, ya Rasulullah, wewe ndio uliotuambia sisi tukiona munkari tuukemee, leo watukataza. Hapa pana masala mengine kwamba huenda ukazungumza katika masaili ya dini kwa hadithi yako moja unayojua, kwa sababu huna fiki ya kutosha, badala ya kurekebisha ukaharibu. Fiha masala. Na hapa ndo wingi tuko sisi kila mwa fulani. Huenda ukawa una nia mzuri, wale masahaba waliomkemea yule bwana hawana nia mbaya, wana nia mzuri, lakini kwa uslubu gani? Mtume akawaambia, badala mtume kuwaunga mkono, kuwaambia mkweli bwana usikojoe, mtume akawaambia masahaba dauhu, muwateni. Yule bwana hadithi yatuambia alipokemewa alikata mikojo yake, alizuia kukojoa. Aliposikia dauhu, tasawwara alifanya nini? Aliendelea kukojoa. Yani sasa yokojoa kwa ruhusa, sasa kwa idhini ya bwana Mtume Muhammad, mtume ampatia ruhusa, dauhu, muwateni akojoe. Sijui kama mwanaelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii, wanavyoni wana masaili mengi wameyatoa. Jambo la kwanza, wanavyoni wanasema si kila ukweli unaojua lazima useme, si kila ukweli unaojua lazima useme, na si kila munkari kila mmoja ana haki kukataza. Tusiwatukane watu kwa kisingizio cha kwamba kule haka ukawavunjia watu heshima ati wataka kuzungumza ukweli. Sio uslubu. Masahaba wakaambiwa na bwana Mtume, dauhu, muwateni huyo bwana akojoe. Yule bwana akakojoa kwa hikma nyingi azijuazo bwana Mtume Muhammad sallama. Akimaliza Mtume akamuita akamwambia, inna hadhihi almasajida lam tubna lihadha. Angalieni mafundisho ya bwana Mtume sallam. Haya ni mafundisho aliyopewa na Allah, akaambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam fadda min hawli, lau ungelikuwa uslubu wako ni uslubu wa ukali, wataka watu wafuate dini kwa zita, kwa fujo. Hata biashara yako ukitaka wateja kuna uslubu utaandika pale vile, karibuni, welcome, sio vitu gani. Lakini biashara ya Mungu ikifika, uslubu ubadilika, watu ni wakali ajabu, kwa kisingizio cha kwamba qulil haqa walau kana murra. Nafsi hatuwezi kuulea umma kwa mtindo huu. Hakuna biashara hii, ni biashara ya hasara, biashara isiyo na faida, kwa sababu jamii yeyote, nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa, jubilat nufusu an tuhibba ila man ahsana ilaiha, nafsi ya mwanadamu haimpendi mwenye kuifanyia makruhu. Nafsi ya mwanadamu ni mke wako, ni mtoto wako, ni ratibu wako, ni rafiki yako, kila unayemfanyia makruhu kupitia maneno yako, vitendo vyako, lazima mtu huyo hatakupenda. Haijalishi wasema nini, haijalishi wasoma qala Allahu wa qala Rasulu, chochote utakachozungumza, maadamu uslubu wako si mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya masahaba nikimalizia, aliwaambia msifanye dini ya Mwenyezi an yukadhaba Allah wa rasuluhu, isiwe nyinyi ni sababu ya watu kuikataa haki kwa uslubu wenu. Kuna watu kwa uslubu wao, kwa mitindo yao, kwa ufahamu wao watapelekea watu wengi katika umma wa Kiislamu wasione haki. Aqulu ma tasma'un, nastaghfirullah jami'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman bihi wa wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar, wa ba'd. Ittaqullah ibadallah. Kuna kisa kimoja cha mwalimu, kisa maarufu, nadhani shekhi kwa siku moja, min babi tafkir, ili tupate kujua malezi yanavyopatikana. Hii nafsi ya mwanadamu inavyolelewa, kuna vitu vikikosekana Hata tukatoa khutba 100 ni kazi ya bure, kwa sababu ikiwa simu ni nzuri lakini simu ile haina moto, simu ile haina network, haina thamani. Ile connection ya ile dawa yako, malezi yako kwa mtoto wako, kwa jamii, lazima kuwe kuna connection pale vile. Kuna kisa kimoja maarufu. Kisa hiki ni bwana mmoja alikuwa ni mtu mzima, alienda hospitali kwa lengo la kutibiwa. Akifika pale hospitali, akaja bwana mmoja akamkumbatia. Alipomkumbatia yule bwana akamuuliza, ataarifuni, wanikumbuka? Akamwambia sikumbuki mimi. Akamwambia mimi ni mwanafunzi wako yule aliyoiba simu siku ile. Mwalimu akasema atadhakaru almawqif wala atadhakaru shakhs, mimi nakumbuka tukio. Kuna siku moja nilikuwa darasani shule fulani nikifundisha, kisha kuna mwanafunzi aliiba simu, lakini simjui aliyeiba simu. Nakamwambia itakuwaje usimjue na wewe ndo simu yangu uliyoitoa kwenye begi? Kisa kilikuwa ni hivi, yule mwalimu aliletewa mashtaka, kuna mwanafunzi ampoteza simu, ampoteza kitu fulani. Basi yule mwalimu akamwambia wanafunzi, inukeni mugeuke muangalie ukutani, na mkigeuka kuangalia ukutani macho yenu yafungeni. Basi watu wakafunga macho, yule mwalimu akaanza kutafuta ile simu akaitoa kwa mmoja katika wanafunzi. Yule mwanafunzi alioiba, alofanya dhambi kama ile, mwanafunzi kama yule akajua mambo yangu mimi nitaathirika leo. Akawa roho yake yule mwanafunzi aenda mbio. Ajabu, mwalimu alipogeuka wanafunzi hakumtaja mwizi nani. Basi mwalimu akamwambia, siku ile nilipoambia mgeuke msiangalie huku, mimi nami pia nilipokuwa natafuta ile simu macho yangu niliyafunga mimi ili nisimjue mwanafunzi gani aliyoiba ile simu. Sijui kama mwanielewa. Macho yangu niliyafunga ili simu nisiijue nitaipata kwa begi la nani. Mimi utafuta tu utafuta tu, akatoa simu kampatia mwenyewe. Sababu lengo langu si kumjua mwizi, lengo langu ni mwenye simu apate simu yake na watoto wangu niwafundishe ubaya wa simu, si kumjua nani kaiba. Hapa pana somo kwamba katika masala ya tarbia, masala ya malezi, kuna kitu chaitwa takhminul mudarris. Takhminul mudarris ni mwalimu atakapokuwa deal na mwanafunzi, mwalimu yoyote duniani, kwa sababu mitihani kwa aina mbili. Kuna mitihani ambayo kwamba ni makalia, yani mitihani ya kusema yes or no au ya kuchoose A or B. Mitihani hii mwalimu hawezi kumdhuru au kumwathiri mwanafunzi kwa njia, hata kama hampendi mwanafunzi, humpendi, lakini jawabu ni A, akiandika A amepata. Yes no, akiandika yes na jawabu ni yes, wampenda, jawabu ni no, akiandika yes amekosa. Lakini kuna masala ambayo kwamba ni asila maudhuia, ambayo kwamba hizo ni za kuexplain. Hapo walimu baadhi, si wote, bikulli ihtirami muallimin, lakini kuna walimu wakiwa na chuki na mwanafunzi, hapo ndipo anapompatia ehe, nilikuwa namsubiri hapo huyu bwana, hajaeleza kwa kutosha, haja explain inavyotakiwa, max fanya nini? Masala kama haya ya kuexplain, mara nyingi ikiwa mwalimu ana hisia mbaya kwa mwanafunzi humwathiri. Huyu mwalimu asema nilifunga macho yangu ili nisimuathiri mwanafunzi kwa tabia mbaya niliyoiona kwake yeye, tabia mbaya niliyoiona nisimchupike sema mwanafunzi huyu ni mwizi. Swali langu ni hili, sisi tunapokuwa tuwatibu wanafunzi wetu, watoto wetu, huwa tuwatibu ule ugonjwa ama tunataka kumuua yule mtoto? Sasa yule mgonjwa huwa tumpiga sindano ya kumrekebisha au sindano ya kummalizia mbali? Ile hutuba tunayotoa msikitini, lengo letu huwa ni kurekebisha ule umma au kuvunjilia mbali ule umma. Yule mtu unampatia nasaha, lengo lako ni kumrekebisha kwa lile kosa au lengo lako ni kumfanya yule mtu mbele za watu asiwe na thamani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha ma'suma wa la taj'al fi mahruma. Allahumma salli mujahidina fi kulli makan. Ila salatikum yarhamkumullah.